Tumepata tatizo la moto hili, lakini tutumie nafasi hii kushukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa, kwanza kuhakikisha kudhibiti moto, lakini pili kuhakikisha mali za wengine, lakini la tatu kuhakikisha kwamba kuokoa maisha ya watu wengine. Lakini mpaka sasa jeshi la zimamoto limejitahidi kwa kiwango kikubwa sana, na wadau wengine kama unavyoona DAWASA wametuletea maboza, lakini kuna watu binafsi pia wameleta maboza ili kusaidia jeshi la zimamoto magari haya yasiende mbali sana kufuata maji. Hivyo niendelee kuwasihi Watanzania watulie kwamba vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, zimamoto wanaendelea kudhibiti moto huu. Kwanza unajua changamoto za kama limesema mkuu wa mkoa hapa, changamoto yetu ni kwamba baadhi ya watu waliojenga Kariakoo, maeneo ya katikati ambayo yangetakiwa kuacha jeshi la zimamoto kupita kwa ajili ya kuzima moto, watu wameyajenga na wanafanyia biashara. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaendelea kupata, na tunaendelea kuwasihi kwamba watu wote wabomoe yale maeneo ili inapokuja majanga kama haya wenzetu wataalamu wa zimamoto waweze kupita na kuokoa. Lakini mpaka sasa ukiangalia jeshi la zimamoto limedhibiti kila upande. Upande wa mbele unaona kuna magari, upande wa pembeni huku kote kuna magari, na upande wa nyuma pia kuna magari. Lakini sasa tunachoendelea kuhamasisha ni maboza mengi ya maji ili magari haya yasiondoke hapa, yabaki hapa hapa, yawe yanajaziwa maji hapa hapa kwenye eneo la tukio.
Naitwa Rukia Kesi Mwinyi, kwa jina la maarufu ni Mama Mwingereza, ndo wamiliki wa hii baa hapa, baa pamoja na jiko. Sasa nimepigiwa simu asubuhi kwamba nije haraka hapa kuna teketea na moto, moto umeshakaribia. Kwa hiyo nikapanda bodaboda haraka nikaja. Mister wakati huo alikuwa yuko airport anasafiri, ikabidi yeye akawa amekuja huku. Kwa hiyo lakini tunachoshukuru ni kwamba hawa mateja majirani wametusaidia sana, tumetoa vitu vingi. Kwa hiyo vilivyoungua ni vichache, sema hasara ni kubwa sana, kwa sababu kuna mali ambazo tumeziweka na tulikuwa tuko kwenye ujenzi, kuna mifuko ya simenti, kuna matai, yani mamilioni ya vitu yameteketea. Tulikuwa tuna repair hii nani yetu, jengo letu hili lilionekana katika mtazamo mpya. Jana tumenunua vitu vya milioni 6 ambavyo vimeingizwa huko ndani. Sasa hasara ni kubwa sana, na hasara hii sio kwetu peke yetu, hata pia kuna watu ambao wenye familia ambao walikuwa wafanyakazi wetu. Tuna wafanyakazi 22 hapa ambao wote wanategemea ile eneo hapa, biashara hii. Kwa hiyo hasara ni kubwa sana, kwa sababu ndo sehemu ambayo tunaitegemea, ndio kitega uchumi. Na kama unavyojua mtu kwenye biashara unachukua mikopo, unachukua nini, unawekeza. Kama vile kuna nani nyama karibu 100 zilikuwa kilo 100 zimeletwa hapa, kuna mautumbo yako, yani mavyakula ya aina kila aina yote, kwa sababu walikuwa ndo wanaandaa supu watu asubuhi na kwa ajili ya maandalizi ya chakula cha mchana. Na sisi mgawa wetu kwa hapa mtaani ndio mgawa mkubwa kwa hapa Kariakoo. Ukisema Kigorofani ndio mgawa mkubwa kushinda migawa yote. Hii biashara hapa tunayo karibu miaka 10 na kama miaka 10 na tumeanza mwaka 2000 hii biashara hapa. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza na kupanga, mwisho wa siku tukamiliki jengo moja, baadaye tumeongeza tena frame nyingine na juu kule kote. Kwa hiyo kwa kweli ni biashara ambayo ya muda mrefu.